Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina dada.
Aisee, umependeza unajua.
Asante.
Kwa yule ambaye labda hajui juu mpaka chini umepiga kama shingapi shingapi hivi.
Hiyo ni siri yangu tu mimi na Mungu.
Basi share na watazamaji wa Madora TV kidogo tu.
Yani ni Roho Mtakatifu, unajua marafiki, ninaye rafiki tu amenizawadia kuwa kama nilivyo kwa leo.
Mkononi tumeshika DVD ya mwimbaji wa nyimbo za Injili Joyce Ombeni. Unadhani Joyce Ombeni yuko tofauti gani na waimbaji wengine?
Kwanza kabisa mimi nina furaha kwa ajili ya Joyce Ombeni. Ni zaidi ya muimbaji kwangu. Amekuwa kama dada, amekuwa kama mama. Kuna wakati anaongea na mimi kama mama. Kuna wakati anaongea na mimi kama dada. Kuna wakati anaongea na mimi kama ndugu. Kuna wakati anaongea na mimi kama mtumishi. Vipo vitu vingi naviiga kwa Joyce. Ni dada ambaye unaweza ukapiga simu tu, halo, hajui. Yani sijajua kwa wengine, lakini kwa mimi hata kama alikuwa na kaanga mboga, vipi mdogo wangu, unaendeleaje Monica? Yani ni mtu ana mapokeo. Unaweza nikashare jambo kwa Joyce, linapokeo kwa haraka. Nakumbuka kuna kitu alinitendea mimi, ni zaidi ya ndugu. Hicho kitu Mungu aendelee kumjaza na pale alipopatoa, sio kwa fedha. Yani ana kitu fulani, yani ana vitu anaweza kukupa zaidi hata ya milioni. Ni mama, yani mama nafikiri unaona kitu kilichopo ndani ya Joyce kila mmoja anakifahamu.
Lakini pia tumeona Monica ni mtu ambaye unajitoa sana kwa watu kwenye matamasha, unahudhuria, unashughulika hivi na hivi. Nini siri Monica? Mbona unajitoa sana, ni tofauti na waimbaji wengine?
Najitoa sana kwa sababu ninajua ni wito. Ilikuwa wito ndani yangu na sikuwa nimejipenda kuwa kama nilivyo. Kuna wakati nilikuwa naita namuomba Mungu nitumie. Mungu ninaomba unitumie mashariki, magharibi, nitumie, niko tayari. Wakati huo ni wito nilikuwa nachemka, sina CD. Sasa hivi nimeweza kupata kama albamu mbili. Kwa hiyo nimeona marafiki wamezidi kuniita, wakati mwingine sio kwa pesa. Yaani nimekuwa nina utayari wa kutoka na ndio maana umenitengenezea marafiki wengi. Yaani mtu yoyote kama anakuambia Monica karibu, Monica karibu, kwa sababu kila tamasha atanikuta. Hii ni huduma sikuwa nayo, nimeipata na ndio maana ninaitumikia kwa nguvu zangu zote.
Okay, tukimhitaji Monica Ndengo katika huduma mbalimbali huwa tunachajiwa pesa kidogo, tuandae kama shilingi ngapi ili Monica aweze kufika katika labda mtu ana tamasha huko mkoani, vijijini huko, ana mkutano.
Kwanza kabisa mbali na pesa ni mawasiliano na ile network ya kwake mimi na yeye. Unajua kokote chochote kama Mungu amekusudia kwenda mkoani unafika tu, sio kwa pesa. Lakini cha msingi kwanza mawasiliano ya mimi na yeye kule nakoenda. Na Mungu akitaka mimi kwenda mahali hata asiponipa yeye pesa, mimi Mungu najua aliyeweka ile huduma ndani yangu anataka kwenda labda niende tuseme Marekani, sina nauli, lakini najua Mungu atafanya.
Okay, labda tutaje namba zetu za simu sasa.
Namba yangu ya simu ni 0764 46 86 mwisho 27.